Okay, wapendwa, pati ya kwanza tulishia hapa, basi tuendelea pati ya pili. Tufungue hivi vipande vyetu tuvione viko vingapi. Hiki cha kwanza na hiki ni cha pili, na ukivifungua viko vinaonekana namna hiyo. Basi nitakwenda kukatia mkono. Basi hivi ndio vipisi vilivyobaki baada ya kutoa kipande cha juu na vya chini. Kwa hiyo hapa inabidi mkono mmoja tutauunga, mwingine utabaki kama ulivyo. Kwa hiyo hapa viko mara 4, 1 2 3 4. Nitachukua kipande changu kimoja cha juu, kimoja wapo hiki au chochote kile, nitakiweka hapa ili niweze kukata mkono. Basi wapende, kumbuka urefu wa mkono wetu ulikuwa ni 18, na kwa sababu tunatakiwa kutoa nchi inapungua, lakini hapa tutakwenda kutoa hizo nchi kwa sababu ni mkono wa lastiki unatakiwa uzidi. Kwa hiyo badala yake nimepima nchi 20 namna hii. Kwa hiyo hapa zinaishia nchi 20, na kwa huko juu nimepima nchi kama nchi 8 hivi namna hii. Na baada ya hapo nimechukua kipande cha juu kimojawapo hiki hapa, nikaweka hapo kutengeneza kwapa. Kwapa hii hapa, na kutoka hii point nitakwenda kunyosha mstari mpaka mwisho. Kwa hiyo mstari wangu utanyoka kutoka hii point mpaka mwisho, na baada ya hapo nitakata namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio mikono yetu, mmoja tumesema tutaunga na mwingine utabaki kama ulivyo. Basi ngoja tuchore mistari yetu kwa ajili ya lastiki. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hiki ni kipande cha juu, nimeachia huko juu inchi 2.5 ndio nikachora mstari unaofuata, na nimeachanisha hii mistari, nimeachanisha kama nchi kama robo tatu hivi. Kila mstari mwingine unafuata baada ya robo tatu. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kaamua ukaachanisha kwa nchi moja kwa ngapi, vyote sawa. Kwa hiyo hapa nitapitisha lastiki ambayo itakuwa ni nyembamba, au kama una uzi wa lastiki unaweza ukashonea uzi wa lastiki au ukapitisha lastiki nyembamba. Kwa hiyo baada ya hapo nimelinganisha na mkono wangu mmoja, kwa hiyo hiyo mistari ya juu ikalingana na kipande changu cha juu. Unaweza ukazidisha kwenye mkono ukashusha zaidi au ukaishia hapo, lakini mimi nitaishia hapo. Kwa hiyo na mkono mwingine pia tutachora hiyo mistari, tutapitisha lastiki na huu pia. Kwa wakati unashona lastiki ukiweka kwenye point, unahakikisha unakuwa unaivuta huku unashona, unaivuta huku unashona mpaka unafika mwisho. Na baada ya hapo tutaangalia hatua nyingine. Lakini pia huku juu utakwenda kupinda kapindo kadogo, na kwenye mkono utapinda kapindo kadogo. Okay wapendwa, kama mnavyoona huu ni mkono mmoja wapo nimeweka tu hivi, na wa pili ni huu hapa, nimeshona kule juu nilipochora mistari. Na hivi ndio vipande vyetu vya juu, unaweza kuona hivi nimeweka lastiki, na cha pili ni hiki hapa. Kwa nilikuwa nikishona navuta navuta mpaka mwisho. Kwa unaweza kuona vinavyovutika viko namna hii. Ukivuta kinavutika. Kifuatacho sasa utaangalia sehemu ya kwapa namna hii. Ngoja tuangalie huku ndo sehemu ya kwapa. Naona utakwenda kushika na kipande cha mkono, utaunga hii sehemu ya kwapa, na upande wa pili utaunga, na huku pia utaunga sehemu ya kwapa. Kwa ukishamaliza kuunga kote kwapa, utaunga vyote na cha nyuma. Ukishaunga kote utabakiza huku chini. Kwa hiyo huku chini pia utaunga sana kile kipande chetu ambacho tumekikata cha solo. Nadhani kukiunga chini yake na shida, kama utataka kuweka mfuko utaweka. Lakini mpaka hapa somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza.